Kichwani shasema mechi mbili za ligi sichezi, nitacheza finali ya FA. Sasa imekuja kutokea, ndio umeona hata leo namna kucheza nilikuwa na uchovu, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa tena kufunga goli muhimu sana. Imeweza kutuweka sisi wote sawa, 17 na 17. Sasa ni kanuni sasa, kwa sababu magoli yangu 17 hakuna penalti hata moja.
Tetesi zinasemekana unaondoka msimu ujao. Watulize kidogo mashabiki wa Young Africans kulingana na hiki ambacho wanakisikia.
Leo ni siku ya sherehe, siku ya furaha, kila mtu afurahi sehemu ambayo atakuwa na sisi wachezaji tunafurahi leo, tuna enjoy. Na ni kuhusu kuondoka au kubaki, tutaongelea ile mambo baadaye. Kwa sasa hivi leo ni siku ya furaha.
Kila la heri.
Asante.
Mayele, pengine kabla ya kujiunga na Young Africans, mafanikio ambayo umeyapata msimu huu, unaweza kusema ni msimu wako bora zaidi au kuna msimu ambao umewahi kuwa bora zaidi?
Hii swali shaijibu hata mara ngapi? Mara nyingi sana. Nilisema ni msimu bora kwa sababu ni msimu ambayo nimefanikiwa kuwa top scorer wa CAF wa kombe la shirikisho. Yaani msimu bora kwa sababu sijawahi kuwa top scorer wa CAF, na kwa hiyo ni msimu bora kwangu, na leo nimeweza tena kuvunja rekodi yangu ya magoli ya msimu uliopita. Leo nimefikisha magoli 17, kwa hiyo ni msimu bora kwangu.
Ushindani unauzungumziaje kama umekuja kuibuka mwishoni hivi, japo mwanzoni kulikuwa na ugumu, lakini ukaja baadaye ukatangulia wenzako, Moses Phiri akastaki kidogo majeraha na vitu vingine, lakini Saido kama amekuja kukimbiza mwishoni hivi, ushindani kwenye nafasi ya ushambuliaji ukoje?
Yaani ushindani ulikuwa mgumu sana tangu mwanzo wa ligi kwa sababu yani nimeshindana na watu wengi sana. Nimeshindana na watu wengi sana na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi kusaidia timu yake kupata ushindi, na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi nafasi ambayo anapata anafunga. Sasa tukafika stage ya kwamba watu wamebaki magoli 10, 9, sasa mimi nilikuwa 16. Sasa na sisi tulikuwa busy sana na kimataifa, yani kulikuwa mechi zingine za ligi, wananiambia nipumzike kwa sababu ninatakiwa kuwa mechi inakuja ya kimataifa, unatakiwa kucheza kusaidia timu. Kwa hiyo tulikuwa na balance, lazima usaidie timu yako. Sasa utafanyaje?
Mayele,
Njoo ilikuwa upambanaji ulikuwa mgumu na Saido katokea mwishoni.
Umejitahidi kupambana kwa misimu miwili mfululizo. Siri pengine unasema ni nini hii? Umepambana na George Mpole msimu uliopita, yeye akafanikiwa kutoa, msimu huu tena mfululizo umeendelea kusimama kwenye nafasi ile ile. Bahati nzuri msimu huu umeyazidi magoli uliyoyafunga msimu uliopita. Siri ni nini ya hiki ambacho?
Yaani siri ni discipline, na unajua kuwa kwenye perform nzuri misimu miwili mfululizo sio rahisi. Unajua watu wanakulia kawaida, sio kawaida. Ni sio rahisi. Kuna vitu ambavyo unawezi kufanya na vitu vingine hawezi kufanya. Nani unajitahidi sana, unajituma ufanye mazoezi ya timu, ufanye mazoezi ya kipekee. Yaani vitu vingi sana vinakufanya ukue kwenye form nzuri. Na kwa hiyo mimi discipline ya kwangu, na kuna watu ambao wamenisaidia, timu wamenisaidia sana, wachezaji wenzangu tulikuwa nawasiliana nao vizuri, na leo mumeona tena mechi ya mwisho, kila mtu alikuwa anataka nipe mpira, kila mtu alikuwa anataka nifunge. Yaani ni mafanikio ya timu nzima kwa sababu walikuwa wananisupport, wananipa confidence, na mimi nilikuwa nawasaidia, ni nafasi ambayo nilikuwa napata, nilikuwa nazitumia vizuri.
Rafiki yako ambaye
nataka nifahamu rafiki yako Faisal Salum Abdallah amejiunga na Azam FC na ulimtumia ujumbe wa kumuishi. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwake kwanza?
Yaani nyi waandishi wa habari, yaani leo sherehe ya Yanga unaingiza mambo ya Faisal.
Rafiki yako yule.
Rafiki yangu
Kitu gani ambacho unaweza kusema? Kwa sababu naye mlianza naye msimu na sasa hivi ampo naye, maana amesajiliwa na klabu ya Azam FC.
kuhusu Yeah, Faisal ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunawasiliana naye kila siku. Kila siku tunaongea vitu vingi, na Mchezaji ambaye alinipokea vizuri pale nilikuwa Yanga, na mwenyewe kaamua kuachana na Yanga, ile sio mambo yangu, na mimi sina huzuni kwa sababu kila mtu ana maisha yake.
Wewe una huzuni kumpoteza?
Unajua tunaweza kuwa marafiki, na kama unaona rafiki yako anafanikiwa na wewe umepata nafasi ya kufanikiwa, sasa utafanyaje?
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Sasa kwa hiyo ameamua mwenyewe. Sasa sisi tuko marafiki, kuna sehemu ambayo tunaweza kushauriana, oya moja mbili tatu, na decision ya mwisho ni kwake mwenyewe.
Ndio.
Lakini ametoa mchango mkubwa kwenye timu msimu. Mimi nakumbuka mechi ya Prison ya mzunguko wa kwanza bila bila, ile mechi niliumia, sikuchezi, kafunga goli la mwisho kabisa, dakika za mwisho kabisa kafunga, kasaidia timu kupata pointi tatu. Ilikuwa muhimu sana na ilituweka kwenye position nzuri. Yaani vitu vingine mimi siwezi kuingia ndani kwa sababu ile ni mambo yake, na mimi bado mchezaji wa Yanga kichwani shasema mechi mbili za ligi sichezi, nitacheza finali ya FA. Sasa imekuja kutokea, ndio umeona hata leo namna kucheza nilikuwa na uchovu, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa tena kufunga goli muhimu sana. Imeweza kutuweka sisi wote sawa, 17 na 17. Sasa ni kanuni sasa, kwa sababu magoli yangu 17 hakuna penalti hata moja.
Tetesi zinasemekana unaondoka msimu ujao. Watulize kidogo mashabiki wa Young Africans kulingana na hiki ambacho wanakisikia.
Leo ni siku ya sherehe, siku ya furaha, kila mtu afurahi sehemu ambayo atakuwa na sisi wachezaji tunafurahi leo, tuna enjoy. Na ni kuhusu kuondoka au kubaki, tutaongelea ile mambo baadaye. Kwa sasa hivi leo ni siku ya furaha.
Kila la heri.
Asante.
Mayele, pengine kabla ya kujiunga na Young Africans, mafanikio ambayo umeyapata msimu huu, unaweza kusema ni msimu wako bora zaidi au kuna msimu ambao umewahi kuwa bora zaidi?
Hii swali shaijibu hata mara ngapi? Mara nyingi sana. Nilisema ni msimu bora kwa sababu ni msimu ambao nimefanikiwa kuwa top scorer wa CAF wa kombe la shirikisho. Yaani msimu bora kwa sababu sijawahi kuwa top scorer wa CAF, na kwa hiyo ni msimu bora kwangu, na leo nimeweza tena kuvunja rekodi yangu ya magoli ya msimu uliopita. Leo nimefikisha magoli 17, kwa hiyo ni msimu bora kwangu.
Ushindani unauzungumziaje kama umekuja kuibuka mwishoni hivi, japo mwanzoni kulikuwa na ugumu, lakini ukaja baadaye ukatangulia wenzako, Moses Phiri akastaki kidogo majeraha na vitu vingine, lakini Saido kama amekuja kukimbiza mwishoni hivi, ushindani kwenye nafasi ya ushambuliaji ukoje?
Yaani ushindani ulikuwa mgumu sana tangu mwanzo wa ligi kwa sababu yani nimeshindana na watu wengi sana. Nimeshindana na watu wengi sana, na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi kusaidia timu yake kupata ushindi, na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi nafasi ambayo anapata anafunga. Sasa tukafika stage ya kwamba watu wamebaki magoli 10, 9, sasa mimi nilikuwa 16. Sasa na sisi tulikuwa busy sana na kimataifa, yani kulikuwa mechi zingine za ligi, wananiambia nipumzike kwa sababu ninatakiwa kuwa mechi inakuja ya kimataifa, unatakiwa.